To my channel. And also press this bell icon.
Mechi ilikuwa na ushindani, lakini otherwise mechi imekwisha sisi Simba kwa kupoteza ule mchezo. Tunakubali matokeo kwa sababu Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Chukua nafasi hii, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefanya kazi nzuri, wamejituma, wamepambana. Management ya Simba imepambana, mashabiki wa Simba wamepambana, lakini siku zote tunaamini katika jitihada na tunaamini katika kudra. Watu jitihada walifanya, lakini kudra imekwenda imefanyaje? Imeamua. Jana tulikuwa tunashuhudia timu yetu ikicheza mechi ngumu kwa sababu imetoka kwenye pre-season. Ilikuwa na wiki tatu, timu ambayo ina wachezaji 13 wapya, timu ambayo ina technical bench mpya kwa mara ya kwanza baada ya kurejea, mimi nafikiri baada ya mazoezi magumu, lakini kama watu wa Simba tumekubali na matokeo, tumewasupport wachezaji wetu na tumeona msingi mzuri ambao tunakwenda kuanza nao kwenye ligi ya NBC. Tunampongeza sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo, amefanya kazi nzuri, management ya Simba. Mimi nafikiri kila mwana Simba ameona, na ndio maana kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu yote toka nianze kufuatilia mpira 1983 leo nazungumza 2024, Simba anapoteza mechi dhidi ya mtani wake. Mashabiki wa Simba wao kauli yao moja, wanaonyesha nyuso zao za furaha, wanakubaliana na matokeo kwa sababu wameona mwanga halisi wa timu yao, namna ambayo wanaanza nao kwenye ligi ya NBC. Watanzania wamekuwa mashahidi, Watanzania wameenjoy, wameona Simba mpya, wamemuona kuna mtu anaitwa Deborah Fernandez, na ndio maana nimeamini hakuna jina la Fernandez duniani likakosa kujua nini mpira.
Sawa, Kisugu mmefungwa kwa mara ya tatu, kwa maana msimu ambao umepita ligi kuu mlifunga mechi zote mbili. Sasa hizi tena mnapoteza mechi tena. Jeuri ya kusema timu yenu imekuwa bora, na kama jana hamkusikitika vile baada ya kupoteza ile mechi.
Mimi nafikiri tuzungumzie mechi halisi, tusizungumzie mechi mbili za magumashi zilizopita.
Zile zilikuwa za magumashi
Mechi halisi jana watu wameiona.
ambao mlifunga.
Tumepoteza goli moja, tumekubali, wana Simba wamepiga makofi, wamekubali fair, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Ukituambia mara tatu tunakubali, lakini mara mbili wana Simba tunaamini kwamba magumashi yalikuwa ndani yake. Na kwa kuthibitisha hii katika wachezaji ambao walisababisha sisi mechi mbili zifungwe, tufungwe. Leo wachezaji wale sisi hatuko nao. Na baada ya kugundua kwamba kuna magumashi inafanyika, na ndio maana tukaenda kufanya registration mpya. Na ndio maana nikasema mapema kikosi cha jana kina wachezaji 13 wapya. Kwa hiyo kimsingi ningefurahi zaidi tuzungumzie mechi ya jana ambayo sisi watu wa Simba tunaamini ni mechi ambayo imekwenda kuamua kutokana na jinsi ambavyo matokeo yafanyaje yalivyotokea. Ukinikumbusha mechi za nyuma, ni mechi ambazo za magumashi niliwahi kusema. Leo kuna mtu mmoja nilimsikia mapema hapa anasema mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17. Kumbe Simba alipolalamikaga kweli, kumbe kuna muda mwamuzi anashindwa kutafsiri sheria 17 eh? Si ndio? Kumbe ni kweli kuna muda mwingine mwamuzi anashindwa kutafsiri sheria 17. Na ndio maana sisi watu wa Simba tuliwahi kulalamika mapema, tulikuwa tunahitaji VAR kwa sababu tunaamini matatizo ya waamuzi yangeenda kufanyaje? Kupungua. Wakati mimi nasema bingwa nchi kapatikana katika magumashi, waamuzi walishindwa kutafsiri sheria 17. Hawa ndio mlaumu leo mwamuzi, ndio wale ambao wao walikuwa wanaonyesha mimi kidole mwaka jana. Ndio hawa. Leo wao wanakiri hawa kwamba mwamuzi alishindwa kutafsiri nini? Sheria 17. Na mimi niliwahi kusema huko nyuma waamuzi wameshindwa kutafsiri sheria 17. Kadi inatolewa saa 4, saa 4 dakika 45 inaonekana sio halali. Jamani, kweli sio kweli? Leo wanakiri katika vyombo vya habari wanasema kumbe kuna waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria 17. Niwapongeze sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Niipongeze sana bodi ya ligi. Lakini niwaambie kamati ya waamuzi bado inatakiwa wachukue muda wajitafakari. Kila tukilala tukiamka katika mpira wetu wao wanapigiwa kelele.
Kupa testi zimekuwa nyingi kwao, lakini bado mimi naamini kuna utata wa kutafsiri sheria 17. Yanga wanalalamika, lakini pia Simba nao wanalalamika. Clear as penalty. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu hajakosa kuliona hilo. Clear penalty. Kwa hiyo tunaposaka kusema kwamba kuna muda waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria, msitupinge, mtukubalie. Na kama mnakubali mwamuzi wa jana ameboronga, basi lazima na aje hapa muje mkiri. Hata ubingwa wa watu ambao waliochukua ulikuwa ubingwa magumasho, waamuzi wameboronga.
Kisugu, tunakubaliana kwamba jana mmepoteza mchezo na Yanga ambao iko bora kwa maana safu yao kuanzia ushambuliaji pale katikati, mlifungwa goli ambalo lilikuwa zuri, kwa Yanga ilikuwa bora siku ya jana.
Ubora unaweza kuzungumzia kwa sababu wamepata matokeo. Unaweza kuzungumzia ubora kwa sababu wamepata nini? Matokeo. Lakini turudi katika dakika 90 asilia. Twende tukafanya assessment nzuri katika timu zilizocheza jana. Tukafanya assessment, kuna timu ina miaka mitatu iko pamoja kwenye organizers. Na tukatizame timu ambayo ina wiki 3. Alafu tuingie tukafanye tathmini aidha mmoja mmoja au tukafanye tathmini ya mchezo mzima.
Sawa, mmekuwa na maingizo mapya kwa wachezaji wenu kwa mara ya kwanza muona, ukiacha ambao walicheza kwenye ile siku ya Simba Day. Unaona kuna improvement, yani mnaweza mkafanya kitu kikubwa zaidi kwenye msimu huu hasa kwenye ligi kwa namna ambavyo mnatazama siku ya jana.
Tunaamini hilo. Na ndio maana mwalimu wetu kabla hii mechi, na ndio maana mwalimu wetu wakati anakabidhiwa hii timu, cha kwanza alituambia wana Simba, nipeni wiki 6. Nipeni wiki 6. Hii jana ni wiki ya ngapi? Ya 3. Kwa hiyo tunaona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu. Tuna matumaini na tuna imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC.
Sawa, ukiacha kwenye nafasi ile ya goalkeeper ambaye jana kwa mara ya kwanza ameanza, ukilinganisha na goalkeeper mwingine ambaye alikuwepo, lakini pia Aishi Manula, unaona pale kwenye lango mko sehemu sahihi, pana ulinzi wa kutosha pale langoni.
Mimi naamini sio lango tu, timu nzima ya Simba tuko sehemu sahihi. Kamati ya usajili imetutendea haki. Leo unapokwenda kumzungumzia Musa Kamara, ndio mchezaji pekee ana siku ya 5 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana siku ya 5. Lakini namna ambavyo performance yake kila mmoja amefanyaje, ameiona. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia Simba sehemu moja tu salama ipo golini, tunazungumzia Simba yote iko salama. Aina ya wachezaji ambao tumefanyaje, tuliowasajili. Mzee wangu Mtitu ananikumbusha, anasema Musa Kamara hata kwenye pre-season hakuwepo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote waliokuwa kwenye Simba ubora wao ndio umesababisha kuwemo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu leo umeniuliza Kamara, kesho utakuja kuniuliza Fernandez Dibora. Tukimaliza kumjadili Fernandez Dibora, kesho utakuja kuniuliza nani? Mukwala. Kwa hiyo mimi ni lazima niseme kwamba Simba yote iko salama. Katika swala la usajili Simba iko vizuri, Simba iko sawa.
Tumzungumzie kocha wa kwenu. Mnamuona namna ambavyo shughuli ambayo anaifanya na umemtazama namna kikosi chake alichokipanga jana. Mmekuwa na namna ambavyo makocha wakati mwingine akifanya vibaya mnawafukuza au mnaachana nao. Unamuonaje mwenendo wa kocha wenu mpya Fadlu?
Kwanza niwaambie waandishi wa habari pamoja na watazamaji, Simba tunapokwenda kumwajiri kocha, cha kwanza tunampa malengo kama Simba. Simba hatuangalii mechi moja nini tunafanya. Tunaangalia malengo yetu tuliyokubaliana nini na mwalimu. Mfano tunamwambia bwana, tunakukabidhi timu, tunahitaji mwaka huu kuiona Simba inafikia kwenye hatua hii. Lakini mwalimu Fadlu tumeuona ubora wake. Tumeona kwa nini viongozi wa Simba wameshawishika kumleta kwenye Simba. Na ndio maana nimesema jana, hebu nenda kaangalia, kuna kitu pale kitaalamu sana amefanya mwalimu.
Kitu gani hicho Kisugu?
Ameanzisha wachezaji wazao wangapi?
Wanne. Moja ya sababu kuanzisha wachezaji wazao wanne, aliamini kwamba hii ni dabi na wachezaji wazao wanajua ugumu wa dabi, ngoja niwape nafasi kwa sababu wanajua ugumu wa nini wa hii mechi. Alipokwenda kuwapeleka wale wachezaji, mwishowe watu walivyofanya sababu ya kumuingiza Kibu, kuna baadhi ya watu walalamika, kwa nini Kibu hakwenda pre-season anamwanzisha? Lakini bado narudi pale pale cha kusema mwalimu aliangalia namna ambavyo nani wana experience kubwa kucheza hizi game kubwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mwalimu sahihi. Kubwa ambalo ni waombe tu mashabiki wa Simba ni kuwapa support technical bench. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri walioifanya, hususan niwaambie technical bench, wana Simba wameridhia, wana Simba wamekubali. Na moja wamenituma niwaambie wao wako pamoja nao kuwasapoti muda wote, iwe usiku.
Kisugu kama una confidence sana, yani kutoka jana tulivyokuona pale, yani ni kama mechi bila kupoteza siku ya jana. Yani una furaha, unajiamini kabisa, ni kama
Wana Simba tunachokiamini, football ni mchezo wa hadharani. Mpira unachezwa kwenye pichi ambaye kila mmoja anafanyaje, anaona.
Lakini ndio si mwanzo wa kuanza kupoteza.
Ndugu yangu Masatu pale alikuwa ananinongoneza, ananambia baada ya ile mechi kwisha, kuna baadhi ya wachezaji wa timu fulani pale kulikuwa na muda walitaka kuita mpaka machela wabebwe.
Kisugu. Huo uongo. Yaani wabebe kwa ajili ya nini wakati wao wamepata ushindi?
Sasa ukitaka kujua ninachozungumza cha kweli, watu wamesema huo uongo. Kwani mimi nimetaja timu? Nimetaja mchezaji?
Na haujataja.
Sasa kwa nini watu wanalalamika?
Sasa jana mechi zilikuwa mbili. Jana mechi ilikuwa ya kwenu na Yanga.
Kuna Yanga ndio.
Sasa wachezaji wa timu gani?
Nilichosema baada ya mechi kuisha, kuna baadhi ya wachezaji walikwenda kuomba machela ikawasaidie, na kuna baadhi ya wachezaji wamepata ushindi lakini wameshindwa kufanyaje, kushangilia namna ambavyo uchovu ulivyotawala kwenye miili yao.
Wachezaji gani hao sasa Kisugu?
Nendeni mkarudie kwenye vyombo vya habari mkaangalie, mtapata majawabu.
Kisugu. Finali, najua si timu yako ni Yanga na Azam. Karata yako unaonaje hapo?
Mimi nafikiri mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, na ni mechi ambayo inahitaji maandalizi. Atakayejiandaa vizuri ndio atakayepata matokeo.
Sawa, mashabiki wa Yanga wamekutumia salamu nyingi. Bahati nzuri jana nilipata interview yako, wamekutumia salamu nyingi sana kina Godi. Wanasema waandae vidonge bana Kisugu bana.
Jana bwana, unajua ndugu yangu yule Masatu ni mtu wa Mwanza, lakini sasa hivi ana maneno mengi ya Kizaramo matamu matamu. Juzi aliwaambia watu kuna muda mwingine shetani akikaa chini ya mti anazungumza nini? Ukweli.
Shetani aka?
Jana bwana nilikaa na Godi yangu, uliniona au kuniona muda ule?
Nilikuona mwishoni pale.
Aliniita kwenye mti kule mwishoni. Godi ananiambia, kaka, tuko wawili, lazima tuzungumze ukweli. Nyi mko vizuri, nyi mko sawa sawa.
Kwa mashabiki wa Yanga wanakiri kwamba Simba mko vizuri wote.
Wao wote wote wote
Mmoja huyo anakuja.
wote wanakiri kwamba sisi tuko vizuri.
Mko vizuri.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Mfamau, ndugu yangu Mwalimu, ndugu yangu Godi, nawashukuru sana kwa mitazamo, kwa sababu ni watu wa mpira na watu ambao wamekubali kile ambacho kilichotokea.
Kwa hiyo wanaongea nje ya mic, yani kwamba
Hawa baadhi yao mashabiki wa Yanga kama shetani alipokaa chini ya mti anamkumbuka Mungu.
Kwa Simba hii ambapo
Yaani mashabiki wote wa Yanga kama mashetani. Akikaa chini ya mti ukimpiga upepo anakumbuka nini? Mungu. Leo mashabiki wa Yanga si wapo hawa?
Wapo.
Ukitoka nao hapa nenda kazungumza pembezoni nakwambia bwana, yule Debola hatari. Wanasema
Kumbe wanateta upande wa nyuma.
wakikaa wanakwambia bwana, yule mchezaji aliyoingia namba 25 yule anaitwa nani? Yule jamaa anajua. Wachezaji wote wa Simba wanajua.
Kwa hata ile goli moja Rose kwao ndo Rose ilikuwa juu.
Leo wanamlalamikia mwamuzi, wanasema kwamba kashindwa kutafsiri sheria 17.
17.
Wao
Na nyinyi si mnalalamika?
si hatukusema, umesema wao.
Nyinyi mnalalamika.
Sisi jambo la waamuzi, ukicheza na hiyo timu tunajua waamuzi nini anakwenda kufanya, sisi tunajua, na ndio maana huku kulalamika sio waamuzi tumetoka, kwa sababu tunajua asili ya hiyo timu kukutana nao vipi na kwaje.
Kumbe nyinyi mnajua kabisa.
Nenda kaangalie matukio toka alivyoanza siku ya Mwananchi dakika 90 na Red Arrows.
Ile siku ya wiki ya Mwananchi.
Umeona kilichotokea dhidi ya nani? Waamuzi.
Mimi niliona walishinda.
Sawa, kilichotokea dhidi ya waamuzi ulikiona?
Niliona Yanga alishinda goli moja.
Mavara.
Unalipa kesi Kisugu bana. Sawa bana. Sisi tunakushukuru sana. Jambo lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio msimu sasa ndio umeanza sasa. Msimu ndio umeanza.
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pili niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Msingi wa 24 25 naamini wana Simba wameuona. Usajili waliokuwa na usikia nafikiri wameuthibitisha kwa macho yao. Niwaambie wana Simba, kazi kubwa iliyobakia kwetu ni hii moja tu, ni kuisupport team. Mimi naamini tukienda kutekeleza majukumu yetu kwa 100% mwakani, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bingwa NBC ni Simba Sports.
Turudie labda hiyo mwakani ni msimu huu, kwa maana msimu huu 24 25.
Msimu huu 25 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo performance tulivyoiona, namna ambavyo watani walivyokubali na kwenda kuongea siri, inshallah mimi naamini kwamba tutapata mafanikio makubwa na tutafanya vizuri zaidi, na ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa mabingwa wa NBC.
Na ikiwezekana.
Tutaenda kuwa mabingwa wa NBC.
Sawa bana, shukrani sana.